Tuelekee huko Mandera sasa ambapo maafisa 380 waliofuzu kutoka chuo cha mafunzo kwa vijana wa huduma kwa taifa NYS walipata fursa ya kudhihirisha ujuzi wao wakati wa maonyesho katika viwanja vya Moi huko Mandera ya Mashariki. Wakati wa hafla hiyo, mtazamaji, vijana kutoka kaunti ya Mandera walihimizwa kujiunga na shirika la NYS ili kujipatia mafunzo katika taaluma mbalimbali.
Gavana wa Mandera Ali Roba alisema hafla hiyo ilikuwa nafasi bora kwa familia walikotoka vijana hawa NYS na wananchi kwa ujumla ambao hawakuwa na nafasi ya kusafiri hadi Naivasha kwa sherehe za kufuzu zilizoandaliwa tarehe 30 mwezi Agosti. Alisema vijana hao watakuwa wa manufaa kwa jamii kwani watakuwa na suluhu kwa matatizo mengi yanayokabili jamii hiyo.
Na mimi nataka kuchukua fursa hii kabla sijasema mengi kuweza kuwapongeza vijana wetu kwa mara ya pili. Officially wamefuzu tarehe 30 mwezi wa 8 hapo NYS Naivasha. Madhumuni ya leo ilikuwa demonstration kwa wazazi wao ambao hawakuweza kupata fursa hii. Nataka kuchukua fursa hii mara nyingine kuambia pongezi kwa kazi nzuri mlio dhihirisha hapo mbele ya umati ambao wamehudhuria hafla hii ya leo.
Naibu mkurugenzi wa huduma ya vijana kwa taifa Patrick Mushai aliwapongeza vijana hao na kuwataka kutumia ipasavyo maarifa waliopata.
Getting the skills and knowledge is one thing, but making use of them is another. I'm urging you to make use of the skills and knowledge that you gathered from the National Youth Service.
Naibu kamishna wa kaunti hiyo Solomon Cheboton alitoa changamoto kwa maafisa hao kuwa na nidhamu ya juu.
Ukifanya kazi yako vizuri, wananchi watakuheshimu. Kwa hivyo mimi nataka niwahimize ya kuwa mkianza kazi yenu muhakikishe kuwa mnaheshimu wananchi ambao mtakuwa mnahudumia na pia kuheshimu serikali ambayo imewateua.